Leo acha nizungumze na vijana wa vyuoni, mabinti wa vyuoni. Asilimia kubwa sana ya watu wanapofika vyuoni, vyuo vikuu, wanapofika vyuo vya kati, wengi sana huwa wanajisahau, wanaanza mahusiano. Lakini hayo mahusiano wengi sana huwa yanaishia kwenye maumivu. Leo ningependa kukuambia baadhi ya vitu. Watu wengi sana wanapofika vyuoni huwa wanaingia kwenye mahusiano, na yale mahusiano yanawafanya wanajisahau kabisa, wametoka katika familia gani, wametoka katika maisha gani. Unakuta mwingine nyumbani kwao au maisha ya nyumbani kwao ni maisha ya duni sana, ni maisha ya chini sana. Lakini anapofika chuo kikuu, anapofika vyuoni, anajikuta anaona kabisa yuko kwenye ulimwengu mwingine. Napenda nikwambie, usipoweza kuyabadilisha mazingira, mazingira yatakubadilisha. Yaani usipoweza kuyabadilisha mazingira yawe kama wewe unavyotaka, mazingira yatakubadilisha, yani uwe kama yenyewe anavyotaka. Asilimia kubwa sana ya vyuo ya watu wengi wamejikuta wakiishi maisha ambayo of course sio mazuri na maisha ambayo ya maumivu sana. Mwingine anaweza kafika chuo amedate na mtu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, anaachana. Tayari ameshachezewa. Na sometimes wengine wamekuta mtu anapewa mimba, anasalitiwa, anaachwa. Na hiyo hali inasababisha apate tatizo la kisaikolojia. Ya, ni muhimu sana kupata ushauri wa kisaikolojia, ni muhimu pia. Lakini pia ni muhimu haya mambo ukayajua kama binti, kama kijana. Ni kweli mahusiano yapo, lakini before hujaanza mahusiano ni muhimu sana kuchunguza huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Je, mna malengo kweli? Unajua kuna watu wengi sana wanaumizwa kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaishi maisha ya pretending life, yani maisha ya kuigiza. Mtu anakuigizia kabisa anakupenda, anakujali na baadaye anakuchezea na kuacha. Hebu value yourself, jithamini wewe mwenyewe. Usijirahisishe mwili wako. Unajua kuna watu inafikia hatua anajirahisisha, yani fulani anampitia, mwingine anakuja anapita na yeye. Nataka nikwambie hayo maisha sio mazuri, sio maisha mazuri. Unaweza kuwa unajivunia na kwamba wewe ni beautiful, una shape nzuri, lakini hiyo shape ulionayo inaweza kufanya ukaishi kwenye maisha ya maumivu, inaweza kufanya ukaishi kwenye maisha ya majuto. Hebu jivalue wewe mwenyewe, jithamini, jitunze binti, jitunze kijana. Unajua inafikia hatua watu wanaishi maisha vyuoni, maisha ya kuumiza sana. Unakuta mtu ameanza mahusiano mwaka wa kwanza, nyumbani hawajui, anapewa mimba chuoni na anaachwa, ana mtoto. Sasa inakuja, je, anafanya uamuzi gani? Atarudije nyumbani? Anakumbuka sasa ana mtoto, lakini baba mtoto amemkataa. Umeona, haya ni maisha ambayo yanaumiza sana. Asilimia kubwa sana ya watu wamejikuta wanaishi kwenye maisha ya majeraha ya moyo. Ndio maana unaweza kukutana na mtu anakuambia, mwanaume simtaki mwanaume yote, simtaki mvaa suruali yoyote, simwamini, kwa sababu alikutana na mtu akaufungua moyo kwake. Usiwe mtu wa kufungua moyo kwa kila mmoja. Usiwe mtu wa kumpa moyo wako kila mmoja, kwa sababu kuna wengine hawako serious na wewe, wako kwa ajili ya kuchezea na kukuacha. Watu wengi sana wameumizwa sana. Kuta mtu ameanza mahusiano, amechezewa, baadaye tena yule mwanaume anatoka na mtu mwingine. Be careful. Mnakutana chuoni, hamjuani, hamjui huyo mwanaume alikotoka huko, amemwacha mtu, au mwanamke amemwacha mtu. Mnaanza kutengeneza bondi pamoja. Unajua mkiwa chuoni kuna ka atmosphere fulani unakuwa unajiona kwamba yani mko kwenye ka atmosphere fulani ambacho mtu anaweza hata kukushauri unaweza usimuelewe sana. You see, unaona kabisa hii ndio fashion. Ndio maana kuna mwingine anaweza katoka nyumbani kwao, alikuwa yuko vizuri, alikuwa na heshima, lakini anapofika chuoni heshima yake inapotea. Alikuwa anasali, alikuwa ni spiritual, alikuwa yuko vizuri sana roho, lakini akifika chuoni anabadilika kwa sababu mazingira yanambadilisha. Kwa hiyo usipoweza kuyabadilisha mazingira yakawa kama wewe unavyotaka, mazingira yatakubadilisha wewe. Kwa hiyo cha msingi kuwa makini sana unapokuwa hata chuoni, kuwa makini sana. Watu wengi sana wamejikuta wakiharibika sana wanapofika vyuoni. Wamejikuta mtu anaweza kalala na wanaume hata 30, akadeti na watu wengi. Yaani kuna watu wameshaumizwa moyo mpaka imefikia hatua kidonda kimekuwa ni chronic. Yaani kupona kwa urahisi ni ngumu sana. Kwa hiyo be careful. Kuwa makini sana. Usijirahisishe kiasi hicho na kwamba wewe unalala na kila mmoja, unapitiwa na kila mmoja. Hapana. Usiishi maisha hayo. Jithamini, jivali wewe mwenyewe. Hebu jithamini wewe, jikubali wewe kama wewe. Usiwe mwepesi sana wa kufungua moyo kwa mtu ambaye umekutana naye chuoni, kwa sababu haumjui, hujapata muda wa kumsoma. Unashangaa mtu mwezi mmoja tu tayari kasha fall in love. Yaani haambiwi, hasikii. Yaani ukimshauri anakuona kana kwamba wewe ndo sio sahihi. Lakini leo ningependa kuambia be careful.
Watu wengi sana wameumizwa sana, wameumizwa mioyo kwa sababu walifungua mioyo yao kwa watu ambao sio sahihi na wale watu wakawaumiza moyo. Kwa hiyo hakikisha kuwa makini,